La makocha kusema kwamba soka letu la Afrika limepanda, lakini wengine kusema kwamba soka la Afrika limeshuka.
Yes.
Watu wanatakiwa kufahamu kitu kimoja kwamba kwa sasa barani Afrika ukiangalia katika ile michuano ya AFCON ambayo inaendelea nchini Ivory Coast, zile timu tano ambazo zilikuwepo katika FIFA ranking bora, ukianza na Morocco alikuwa anashika nafasi ya juu kabisa, nafasi ya 20, unakuja upande wa Senegal alikuwa anashika nafasi ya pili, unamzungumzia Tunisia nafasi ya tatu, unamzungumzia Algeria, unamzungumzia na Misri, zote hazipo katika michuano hiyo. Na wanaosema upande kwamba soka letu limekuwa, wanatakiwa waangalie pia na mbinu, wanaangalia mbinu zaidi. Unajua kwenye hii michuano watu walishazoea majina yanaenda, labda nchi kama Senegal, labda kama Misri, wakienda wanatawala, lakini hii inaweza ikawa ni mara ya kwanza kushuhudiwa timu ambazo zilikuwa ni very favorite kwenye michuano hii zinaenda zinatolewa mapema kabisa, hazijaingia hata katika hatua ya robo finali, zimetolewa katika hatua unaweza kusema ni hatua ya 16 bora. Kwa hiyo nane bora itaendelea tena siku ya Ijumaa. Lakini kitu kikubwa ambacho mimi nataka niwafahamishe watu, Morocco hajatoka kibahati mbaya. Morocco amekutana na Afrika Kusini, mimi naamini hata leo akikutana naye tena Afrika Kusini atafungwa. Afrika Kusini wanasimamiwa na kocha Mbelgiji anaitwa Hugo Broos. Huyu Hugo Broos watu wanatakiwa wamkumbuke. 2017 alikutana na Kameruni, akiwa na timu ya taifa ya Kameruni alikutana na Misri finali. Misri wakiwa wanaongoza mpaka dakika ya 85, yeye akamuingiza tu Vincent Aboubakar akaenda akafanya comeback akafunga magoli mawili, Kameruni akachukua ubingwa. Kwa hiyo Hugo Broos ni kocha ambaye anajua kucheza sana sana na timu za Uarabuni. Kwa hiyo alichokifanya kwa Morocco, watu wasizanie kwamba Afrika Kusini alibahatisha. Hapana, bali ni kaliba ya kocha Hugo Broos. Ni kocha mwenye mbinu sana. Na wakumbuke Morocco kabla ya mchezo wa jana walishafungwa Afrika ya Kusini katika hatua ya kufuzu kwenda kwenye michuano, kwa sababu walikuwa kundi moja Afrika Kusini na Morocco. Hii ndio michuano ya AFCON inaendelea na timu nyingi ambazo ni za kawaida zinaonekana kufanya vizuri kutokana na mbinu za walimu. Hiko ndio kitu kikubwa.
Isipokuwa Taifa Stars.
Taifa Stars tuna kazi ya kufanya. Nilishasema mara ya kwanza kwenye soka la kisasa, soka la wakati huu, ukifungwa usiseme kwamba hivi nimezidiwa, mwenzangu ni bora sana, labda na wachezaji wenye majina makubwa. Hapana. Sasa hivi soka la sasa linatawaliwa na mbinu na mifumo ya walimu na wachezaji kujituma uwanjani. Hiko ndio kitu ambacho kinatawala soka la kisasa. Nikukumbushe kwenye hizi timu ambazo 8 zimefuzu, ikiwemo Kongo. Kongo ndio timu pekee ambayo imefuzu pasipo kupata ushindi kwenye mchezo wowote mpaka kwenye mchezo wa hatua ya 16 bora, ambao pia dakika 90 walimaliza pasipo ushindi, yani kumfunga mpinzani, wakaenda dakika 120 mpaka ikaenda kuamuliwa kwa matuta. Na hii inatukumbusha kipindi cha msimu wa mwaka 2016 Ureno ilifuzu hivi hivi kwenye michuano ya UEFA Euro, kwenye hatua ya makundi walipita akiwa na pointi 3 kwenye mchezo wote kutoa sare, lakini baada ya hapo akawa anamuombea Ureno aende kutoka. Kwa hiyo swali lilikuja walipomuona Ureno yuko fainali na Ufaransa na akashinda goli 1-0 akachukua kombe. Na sasa tutakumbuka pia kwenye kombe la Mapinduzi kuna timu ilifuzu kwa njia hii pasipo kushinda mchezo wote mpaka fainali.
Tunaifahamu. E bwana Chibu.